Kupata tabu kidogo kupata matokeo kwenye dimba la Lake Tanganyika.
Mipango inakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza maandalizi yote hapa Dar es Salaam. Kigoma tunakwenda kucheza mechi tu. Tumefanya mazoezi yetu ya mwisho hii leo hapa Dar es Salaam na tunaianza safari hivi sasa ya kwenda Kigoma ambapo tutafika majira ya jioni, tutafanya pitch feeling kidogo pale kusalimia na kuangalia uwanja wa Lake Tanganyika. Baada hapo tutapumzika tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Maandalizi yamekwenda vizuri na niseme tu ya kwamba tumechukua tahadhari zote kulingana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye ama kucheza naye. Hatumchukulii poa na wala hatumdharau hata kidogo. Mashujaa tunaamini sisi na wao mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa kali, lakini malengo yetu ni Simba kupata ushindi katika mchezo huo. Pamoja na historia yote iliyojengeka kuzunguka mchezo wetu dhidi ya Mashujaa, lakini mnyama anataka alama tatu mbele ya Mashujaa safari hii, na tunaamini takwenda kuzipata, na haitakuwa ya vuta ni kuvute kama ilivyokuwa misimu iliyopita. Tunaamini hivi sasa kwa aina ya timu tuliokuwa nao na ubora tuliokuwa nao, tunakwenda kuchukua alama tatu hizi kwa ubora wetu, kwa nguvu yetu, kwa ufundi wetu na kwa maarifa yetu.
Nini kinawapa confidence sana? Kwa sababu mmezidiwa alama 5 lakini bado mnaonyesha shauku ya kwenda, kwa sababu kila mmoja akishika mechi zake, akishinda mechi zake bado hamwezi kukaa nafasi ya kwanza.
Kinachotupa confidence ya sisi tunachoangalia ni progress ya timu yetu, maendeleo ya Simba yetu. Tunaiangalia Simba ya leo haitakiwi kufanana na Simba ya kesho. Tunaiangalia Simba ya kesho inatakiwa kuwa Simba ya kesho kutwa inatakiwa kuwa bora zaidi kuliko Simba ya jana. Hiyo ndio ambayo inatupa sisi confidence. Kitu gani kina play hii?
Nunueni simu jamani.
Simu ya kujiplay yenyewe.
Pokelewa bila kujua.
Nashukuru Mungu imeplay hiyo.
Kuliko ingeplay nini?
Zingekuwa zile video zako zile. Umedhalilika mzee wangu.
Ningezalilika vibaya.
Na sisi tungekupeleka tu ithibati. Bwana huyu ameplay vitu vya ajabu katikati ya interview ya semaji wa klabu bora ya mwaka.
Jasemaji.
Anunue simu.
Umeona bana. Kwa hiyo sisi tunachoangalia ama kinachotupa ujasiri ama confidence ni ubora wa timu yetu kutoka siku moja kwenda siku nyingine. Na ukiangalia Simba iliyocheza na Yanga, Simba iliyocheza na JKT ni tofauti, Simba iliyocheza na Prison ni tofauti. Yani kila siku Simba yetu inaongezeka ubora, na hapo ndipo ambapo inatupa sisi confidence. Na pamoja ya ukweli ya kwamba tumezidiwa alama 5, lakini haitukatishi wala kututia unyonge, kwa sababu tunaiona Simba yetu inazidi kuwa bora siku hadi siku. Inawezekana msimu huu ukaisha patupu, lakini yapo matumaini makubwa ya msimu ujao kufanya vizuri, kwa sababu timu yetu inapiga hatua kubwa kwenda mbele. Ndio maana unaona tuna full confidence, tunapima maendeleo ama progress ya timu yetu siku hadi siku. Ingekuwa timu yetu inadhoofika siku hadi siku, tungekuwa wanyonge, lakini kwa kuwa timu yetu inaimarika siku hadi siku, hilo linatutosha sisi kutupa ujasiri.
Kwa
Upande wa muda wa kufanya mazoezi, pengine mnaona unatosha maandalizi, maana ndo mnaondoka leo kuelekea Kigoma. Pia hali ya hewa wachezaji kule unafikiri wataweza kuadapt kwa siku hii moja?
Hali ya Kigoma na ya Dar es Salaam zinafanana, labda tofauti ni vumbi jekundu tu lile, lakini hali ya hewa haiwezi kumsumbua mchezaji. Ndio maana tukasema tumalize maandalizi yetu yote hapa Dar es Salaam, twende Kigoma kwenda tu kucheza mechi. Na of course tutafika leo majira ya saa 10, vijana watatembelea Lake Tanganyika, uwanja watauangalia. Baada hapo watapumzika tayari kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo kwenye upande wa muda tumefanya utafiti wa kutosha na tukajiridhisha kwamba hakutokuwa na tofauti yoyote kama tukienda siku moja kabla ya mchezo.
semaji, ni sahihi kusema mashabiki wa Simba ambao watajitokeza hapo kesho watakuwa na bahati kubwa ambapo wakaenda kumshuhudia Clatous Chota Chama ambaye amekuwa na kiwango bora sana katika mechi za hivi karibuni.
Ya shabiki wa Simba ambaye atakuja Lake Tanganyika ni mashabiki teule.
Ni mashabiki ambao watakuwa wamepata bahati kubwa, sio tu ya kwenda kumwangalia mchezaji aliyefunga goli bora la mwaka la dunia, lakini watakwenda kuiona Simba ya asali na maziwa, Simba iliyoimarika, Simba iliyokuwa bora, Simba iliyokuwa tishio, Simba ambayo hakuna timu yoyote ya Tanzania inapenda kukutana nayo hivi sasa. Wewe unakuwa sehemu ya Watanzania wachache wanaoishuhudia Simba hiyo mubashara katika uwanja wa Lake Tanganyika. Hii sio nafasi ya mtu kuikosa, sio nafasi ya mtu kuichukulia kawaida kawaida. Watakaojaliwa kuja kuiona Simba kesho watakuwa wamepata faida kubwa katika maisha yao.
Umezungumzia eneo la progress ya timu. Vipi eneo la mataji?
Mataji?
Progress ya timu inaonekana, lakini target yenu kwenye upande wa mataji msimu huu uizungumzie nayo.
Tayari tuna kombe la Muungano, taji la kwanza hilo, na sasa mbele yetu kuna mataji mawili ambapo ni ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la CRDB.
Namba moja hiyo.
Hapo ndipo kwenye focus yetu, na bado tunaamini tuna uwezo wa kuchukua mataji yote mawili, na kama itashindikana kuchukua yote mawili, basi moja wapo kati ya haya mawili lazima tutaondoka nalo msimu huu.
Lipi unaliona ni lazima?
Ambalo liko kwenye on our hands kwa asilimia kubwa ni kombe la CRDB, kwa sababu mpaka sasa hakuna ambaye ana uwezo wa kujimilikisha. Kila mmoja yupo kwenye hatua ya robo finali, ni yule ambaye atacheza vizuri mechi zake hizi tatu, kwa maana robo finali, nusu finali na finali, ndiyo ambaye anakwenda kuchukua huo ubingwa. Na ukiangalia katika timu zote 8 ambazo zimefuzu hatua ya robo finali ya kombe la CRDB, sisi ndiyo tuna timu bora kuliko timu zote. Lakini kuja kwenye NBC bado malengo yetu ni kushinda kila mchezo ambao umebakia. Tukifika mwisho kama gap litakuwa bado ni alama 5, tutasema tumenyoosha mkono, tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo mataji yote mawili bado tunayatupia jicho la uchu kuyatamani.
Wachezaji wote wamesafiri na kikosi.
Bila shaka anakosekana Shomari Kapombe ambaye aliumia katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania na akakosa mchezo dhidi ya Tanzania Prison, na safari hii ya Kigoma hayumo, anaendelea na matibabu.
Ahmed, tarehe 27 Machi ilikuwa hiyo ndio siku ya kutoa rasmi kadi za wanachama wa Simba Sports Club. Siku chache baadaye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi akaja akasema amesogeza zoezi mbele ili kupisha mfumo wa uweke sawa, ili mambo wakishatoa kila kitu kiwe kimekaa sawa sawa. Huo mfumo bado haujafikiwa na umefikiwa kwa asilimia ngapi? Lakini pia tulisikia pia rumors kwamba Mohamed Dewji ameomba wajumbe wa kamati kwenye issue ya kujenga uwanja. Hapo hapo pia Jayrutty alikuwa ameonyesha interest ya kujenga uwanja. Tujalie kwenye haya mawili, nini kinaendelea mpaka hivi sasa?
Mbona matatu asoma mawili tena?
Ni mawili.
Mawili.
Kadi, uwanja wa Jayrutty, uwanja wa Mo.
Sasa uwanja wa Jayrutty na Mo ni kitu kimoja.
Kwa ni mawili.
Ni mawili.
Okay, sawa. Kila kitu kina wakati wake wa kukizungumzia. Kwa hiyo muda ukifika, swala la kadi tutalizungumzia tumefikia wapi, na muda ukifika swala la uwanja tutazungumzia tumefika wapi.
Lakini hamkutaja muda maalum kwamba tuna siku kadhaa za kurekebisha mfumo.
Yeah.
Hauoni kama muda unaenda?
Kitu cha hakika ni kwamba hii dunia haiwezi kuisha. Kwa hiyo muda hauwezi kuisha vile vile.
Nimeona Ally Kamwe anasema amini na waambieni uwanja utakamilika, basi bado halijafika la Simba.
Sawa. Mwambie tumemsikia.
Semaji, ubora ambao umezungumzia ndani ya kikosi ndio huo ambao tunaona nje ya uongozi wa Simba, maana kuna timu zimekutana na rungu na nyie tumeona hampo, na hii imekuwa ni mfululizo sasa.
Timu yetu ina good governance kwa maana ya utawala bora kwenye kila idara. Ndio maana huwezi kuiona Simba yetu ikiingia kwenye makosa ambayo yanaepukika. Tumekuwa tukiishi vizuri na wachezaji, na hata pale inapolazimika kuachana na mchezaji iko namna iliyokuwa bora na sahihi zaidi ya kuachana na huyo mchezaji ili kuepuka kupata hizo changamoto za kisheria.
Kwa hiyo sisi tunawapongeza viongozi wetu, idara ya sheria. Tumekuwa na handover nzuri pale wachezaji wanapomaliza muda wao ama wachezaji wanapovunjiwa mkataba. Hatuna mambo ya kihunihuni kwamba wewe ondoka tu alafu tutajuana mbele ya safari. Na ndio maana kwa kipindi cha miaka 5 hivi sasa hujawahi kusikia Simba imeshtakiwa FIFA wala Simba imefungiwa kusajili, kwa sababu tunadili na mambo yetu kwenye level kubwa ya professionalism.
Wenyewe wanasema ni jambo la kawaida tu, lakini hakuna dirisha lilipita bila wao kusajili,
Ni jambo la kawaida ukilizoea. Hata kufanyaje?
Unataka kusemaje?
Yaani kila kitu ni cha kawaida ukisha kizoea.
hata kupanda ndege.
Ni kawaida. Yaani linaweza likawa ni jambo baya. Kwa mfano tuseme nini? Kwa mfano kujikojolea kitandani ni jambo baya. Lakini kama ni kawaida yako kujikojolea kila siku linakuwa ni jambo la kwa hiyo hata kufungiwa kila siku na FIFA ni jambo baya.
Nalizoea.
Yaani linaharibu taswira ya taasisi. Lakini kama mmelizoea linakuwa ni jambo la kawaida kwa upande wenu.
Kwamba wasifiche taarifa mnazo, wamefungiwa.
Lakini kiuhalisia sio jambo la kawaida, ni jambo la fedheha, ni jambo la aibu, hata wao linawakera na kuwaumiza, na ndio vile tu hawana namna ya kuliepuka. Na uzuri ni kwamba madeni ya FIFA hayana harambee.
Hayana kuchangisha.
Si wanaweza wakaamua tu.
Ananata hamna.
Tunaweza kuamua pale anapoamua.
Madeni ya FIFA hayana harambee.
Wanajitoa tu semaje.
Unaweza kujitoa kwenye madeni ya Karim Boimanda haya shilingi milioni 25, milioni 30, milioni 10, milioni ngapi, unaweza ukajitoa. Ila madeni ya FIFA hayana harambee.
Kama maji marefu.
Huwezi kuchangisha hela ya FIFA, utafilisi watu wako. Si yule pale yule, mwambie yule, muulize yule pale, si kaka wa nyuma mwiko yule. Muulize bana, naweza mkachanga madeni ya FIFA tena madeni sugu.
Mkeka ukitoka.
Ni ngumu ile lazima wenyewe mpigike.
Na hapo kuna tofauti ya madeni na madeni sugu.
Kuna tofauti ya madeni na madeni sugu. Yule ni mdaiwa sugu, ndio klabu namba 1 duniani inayodaiwa sana na FIFA, namba 1 kwenye rekodi za FIFA. Klabu namba 1 inayodaiwa sana, kila dirisha la usajili lazima ifungiwe.
Hizo takwimu zitoa msingi.
Infantino
Unazungumza naye.
Infantino ametuambia bana,
Haupo hapo.
Ahmed,
hawa jamaa wanadaiwa sana.
labda kuna swali Jadwa niliuliza ambalo ni swala la msingi ambalo pengine nahisi ungeweka wazi tu hata kwa ujumla wake, swala la uwanja. Mara baada ya kile kilichotokea kwa upande wa pili, kuna baadhi ya mashabiki ni kama waliingiwa unyonge, hasa huko mitaani pindi wanapokutana na wenzao. Wakati haya mambo mengine yanaendelea kwa msimu huu katika uongozi huo, mchakato pia unaendelea au unasubiri mipango mingine?
Sio kwa sababu fulani ikafanya na wewe ufanye ama useme. Ndio maana nikasema kila kitu kina muda wake wa kukizungumzia ama wa kukifanya. Kwa hiyo muda wake ukifika tutazungumzia, jamani, tumefikia mchakato 1 2 3, tumefikia eneo 1 2 3, jamani tumekwama 1 2 3. Kwa hiyo it's a matter of time.
Kwa maji hamna pressure kuwa wa kwanza wala mwisho.
Sasa kwani tunashindania nini?
Timu kuwa na uwanja.
Tunashindania nini?
So timu ya kwanza.
Amejenga uwanja Singida mtoto wa juzi, tunashindania nini? Kama tungekuwa tunataka kushindana, tungeshindana na KMC kajenga uwanja mtoto wa juzi na kashuka daraja, unashinda. Kwa hiyo sio swala la mashindano, ni swala la mpango wako. Ukisha kubali, jenga uwanja wako, tumia. Wala sio mashindano, sio mashindano, sio mashindano.
Watu watie kwenye mashindano.
Na hatuwezi kushindana sisi wewe.
Sawa sawa.
Sisi tuna uwanja wa mazoezi kwa mfano. Wao mbona hawana uwanja wa mazoezi huu mwaka wa 10? Hatushindani, kila mtu na mipango yake.
Hivi kule wafanye mazoezi kule Kigamboni?
Uwanja wao. Uwanja wao.
Ile sio wao.
Na wenyewe wa kwenu ule. Mkitaka mfanye muda wote.
Nyinyi ule ni wa kwenu wenyewe.
Kwa hiyo hatuna sababu ya kushindana. Kila mtu, na saa nyingine hatushindani, ila nyinyi waandishi mnataka kutushindanisha.
Mnashindanisha.
Kwa kuwa mmetoka kule jana, mnataka na huku leo mjue kitu gani kina.
Naendelea.
Sisi hatushindani. Kila mtu anafanya kwa mipango yake.
Yes. Sawa, asante sana.
Shukrani sana.
Metosheka.
Tumetosheka.
Wewe mama umetosheka? Umeridhika? Nimekufikisha vizuri kwenye story.
Ni mwisho wa interview.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.